Jumapili asubuhi, njoo pamoja tumshangilie Mungu wetu kwa mema anayotutendea kila siku. Utasikia neno la Mungu na shuhuda nyingi zinazotutia nguvu. Chagua Star TV, kituo kilicho bora. Star TV, brightness your day.
Bwana Yesu asifiwe sana, mtazamaji wa Star TV, karibu sana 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 kwenye kipindi chetu pendwa kabisa kabisa. Leo tuko na profile ya mtoto wetu mzuri kabisa. Utaenda kumsikia anaitwa nani, anatokea wapi, lakini huduma yake ilianzia wapi, na sasa hivi anafanya nini na anatamani kufanya nini zaidi. Baki hapa wote tujumuike, tuendelee kumsikiliza na kubarikiwa pia. Uko na mimi mtangazaji wako Stella Shao, karibu sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Karibu sana.
Asante.
Jisikie upo huru. Mimi na mtazamaji wangu tunataka kusikia kutoka kwako. Lakini pia kuna watoto ambao wanakutazama sasa hivi na wengine pia ni wakubwa. Lakini kuna wazazi ambao wanakutazama pia, watajifunza kitu kupitia wewe ili kuwasaidia watoto wengine. Lakini pia watoto wanaokutazama wanataka kujifunza kitu kutoka kwako. Karibu, jitambulishe majina yako, unaitwa nani, unatokea wapi?
Kwa jina langu ninaitwa Siriela Steven. Katika YouTube unaweza kunitafuta kwa jina Elle Muziki. Natokea Bunju B, mtaa Kionzile.
Okay. Unasoma darasa la ngapi?
Nasoma darasa la 5 katika shule ya Jerusalem Base Beach.
Mbona una kamwili kadogo hivi? Hako kamwili umekatoa wapi? Kwa baba, kwa mama?
Kote.
Kote. Unaonekana kama modo. Yaani umekaa kisuperstar. Hongera.
Asante.
Tunatamani kujua mziki wako ulianza lini?
Muziki wangu ulianza tangia 2023 nikiwa darasa la 3, lakini dalili nilionyesha tangia mdogo sana, mwaka mmoja hivi.
Okay.
Nilikuwa labda naokota machupa, nachukua remote za TV nyumbani, nachukua zile kamba za kurukia, upande ule wa kushikia ule, naweka mdomoni, naimba, sielewi naimba nini, yani naimba tu. Utakuta naita mama, baba, wanakaa pale, wanakaa sebuleni wananiangalia, mimi naimba tu. Yaani hata sielewi naimba nini, naimba tu. Nilivyoanza kuwa nasoma, nilikuwa naimba ABCD nyumbani. Kwa hiyo mpaka darasa nilikuwa naanza kufanya mazoezi kidogo. Nilipofika darasa la 3 wakasema labda hajaribu kujaribu wimbo mmoja na ninajua ambao ndo nilianzia nao mpaka umenifikisha hapa na nyimbo 8.
Okay, kabla sijafika huko kwenye nyimbo 8, hiki kipaji nyumbani, labda upande wa baba au wa mama, nani labda ni muimbaji au wewe labda Mungu alikupa tu zawadi wewe kwenye familia?
Mungu ananipa zawadi nyingi.
Kwenu mpo wangapi?
Kwa ni watoto wawili.
Nyumbani kwenu mpo wawili. Wewe ni wa kwanza?
No.
Wewe ni wa pili. Wa kwanza ni wa kike au wa kiume?
Tupo wote wa kike
Wote ni wa kike na mnapendana.
sana.
Huyo wa kwanza na yeye anaimba au yeye haimbi?
Yeye ana kipaji, yani yeye yani haeleweki, lakini anaweza akadance, anaweza akaimba, anaweza akadance, anaweza akaimba. Kwa hiyo ipo hivyo.
Hajakaa labda kusema huyu sasa tumuite muimbaji au anaye dance, ila yupo huku na huku.
Lakini yupo, unaweza kumfollow.
Okay, sasa tuje huko nyimbo ambayo ilikutambulisha rasmi, ambayo katika hizo nyimbo 8 ukaona kabisa hii nyimbo kweli katika nyimbo zote hii imefanya vizuri na watu pia wamenijua vizuri kupitia hiyo.
Huyu Mungu natusaidie.
Unaweza ukatuimbia kidogo? Karibu.
Nimbe upi?
Huo huo ambao unaona kabisa huu ndo wimbo wangu ulionitambulisha vizuri zaidi katika nyimbo zote.
Yuko Mungu mmoja asiyebagua dini. Yuko Baba mmoja asiyebagua wana. Oh, yuko Mungu mmoja asiyebagua dini. Oh, yuko Baba mmoja asiyebagua wana.
Anatupenda kweli, anatujali kweli, oh, anatupenda kweli, anatujali kweli. Tumwamini yeye, tumwabudu yeye, tumwamini yeye, tumwabudu yeye.
Okay.
Huyu Mungu wa wanyama, binadamu na dunia yote, anatupenda, anatujali, hajawahi tuacha viumbe vyake.
Okay. Mungu akubariki sana baby girl.
Asante.
Mungu akubariki sana sana. Hizi nyimbo unazitungaga mwenyewe, labda unaandika au kuna mtu anakusaidia au vyote unavifanya wewe mwenyewe kwa pamoja?
Hapana, kuna watu wananisaidia na mimi natoa ideas, director, producer wananisaidia na mimi natoa ideas, labda wakate hiki, waweke hiki, waweke hiki, wakate hiki.
Mm. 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 Okay. Haya, tuje sasa. Mziki wako umekusaidia nini wakati unaimba, huku unasoma? Tunajua sasa hivi unasoma, unaona kitu gani ambacho kinakusaidia pamoja na umri mdogo, pamoja na kusoma na kujiingiza kokote kwenye mziki? Nini ambacho kinakusaidia zaidi?
Kinachonisaidia zaidi,
Mm.
yani kinachonisaidia yani kama mimi yani nasaidia kama yani moyo wangu unapata furaha, kwa sababu hata hivyo nakifanya nikipendacho mwenyewe.
Mm. Okay.
Moyo wangu unapata furaha, yani naona kama nipo huru, yani nimepewa ambacho nilikuwa nikitaka tangia mdogo. Kwa hiyo mimi kama mimi napata furaha, moyo wangu unakuwa huru.
Mm.
Kwa kama ninavyoimba hivi naona nina amani kabisa.
Unasikia burudani.
Yani ndo kipendacho roho kama hivi.
Yaani unasikia raha. Hongera, unanifurahisha hata mimi nasikia raha. Kwa unafanya kile kitu ambacho unakipenda, unakifeel wakati unaimba unasikia raha.
Ndio.
Hongera sana. Lakini pia kwa watoto wenzako labda shuleni pale, wanajua unaimba, walimu wanajua unaimba, wanakuchukuliaje wao wakikuona?
Wananipenda,
Mhm.
wananipongeza na wanaendelea kunifuatilia. Yani wanapenda sana kujua, yani kusema lile jina langu sana, Ele Muziki, Ele Muziki. Kwa hata nikiingia pale darasani, kuna tukitoka break, kuna mchezo fulani hivi tunachezaga, kwa nakaa pale najifanya kama mlinzi yani.
Mm. Mm.
Alafu naambia password, anasema Ele Muziki. Kwa muda wote anasema tu Ele Muziki. Kwa mtu akiingia tu darasani anasema password. Kwa hivyo ndo watu wanapenda sana jina langu. Kwa hiyo Ele Muziki, Ele Muziki zipo sana.
No. Haya, maana ya jina lako, unajua maana yake?
Ndiyo.
Ehe.
Jina langu Siriele ni ukweli na uaminifu.
Mhm.
Na pia Ele Muziki nimelitoa katika jina langu Siriele, ile la mwisho ele kwa ni kifupi cha jina langu, na muziki ni kama ninachokifanya sasa.
Mm. Mm. Kwa jina lako lina sanifu yaliyomo. Kuna ukweli ndani yako na kuna uaminifu, si ndivyo? Lakini vipi kuhusu sasa maendeleo ya darasani pale unapojumuika na wanafunzi wenzako, lakini pia mara nyingi labda unakuwa kwenye huduma, maendeleo yako, ufaulu wako upoje darasani?
Upo vizuri.
Kwa hiyo mtoto ambaye anakuangalia sasa hivi labda, ambaye pengine wazazi wanajua ana kipaji na anasoma, wanamwambia subiri kwanza umalize kusoma ndio utajiingiza labda kwenye mziki, utajiingiza labda kwenye sanaa yoyote ambayo yuko nayo. Unamwambiaje mzazi wa namna hiyo ambaye anatuangalia na mwanae ana kipaji lakini anamzuia asifanye chochote mpaka amalize elimu yake?
Ninajua kwa nini wapo hivyo.
Mm. Ehe.
Kwa sababu wanadhani wakimsogeza mtoto katika kipaji kwanza au katika kitu anachokipenda, atajua labda akiwa mkubwa atakuwa yani akili hana, au darasani atakuwa yani anaweza muziki au anaweza nanili mpira, anaweza dance, anaweza yani vitu ambavyo anavipenda muda wote.
Eh. Mm. Mm.
Kwa nadhani akili itachanganyikiwa, na atafeli mtihani, hatoingia katika kile anachokitaka atakapokuwa mkubwa.
Mm.
Hapana, mtoto anaweza kawa hivyo kama mzazi hajafundisha maarifa mazuri kabla hajaenda kwenye kipaji chake.
Wow.
Mtoto anaweza akawa hivyo kama mzazi hajagundua kipaji tangia mdogo na kukiendeleza. Mtoto anaweza akawa hivyo darasani, ndiyo kweli. Mwenyewe nilidhani nitakuwa hivyo, lakini wazazi wangu, mama, baba, wanakaa na mimi sehemu, wananiambia kuhusu hiki, ukiwa na yani nikikuza kipaji chako huwe hivi, usio unaanza darasani hayo mambo, yani ujifanye kama hamna kitu. Kwa hiyo mtoto ukimfundisha hivyo ataelewa. Na kama hawezi kuelewa, endelea kumsogeza na kipaji chake kwanza. Yani ugundue nini akiwa hivyo, yani mpe maarifa akiwa mkubwa kama mimi nilivyokuwa darasa la 3.
Okay.
Kwa hiyo mama baba walikuwa wananishauri nifanye vizuri darasani, nisiwe nawaza. Kwa wazazi, ukiwa hivyo, naomba sana usifanye hivyo tena. Mfundishe mtoto jinsi ya kujiendeleza na kipaji chake, msupport kama nilivyo.
Sijui kama mtazamaji unaelewa kitu kama ninavyoelewa mimi, lakini hii pia ni kwa ajili ya wazazi ambao pengine mna watoto wadogo zaidi, wengine ni wakubwa, hata wengine ni mabinti katika familia, lakini kuna vitu ambavyo wanazuiwa kufanya kulingana na hali jinsi ilivyo kama wazazi, kulingana na maisha yanavyoenda yanabadilika. Lakini jambo la msingi ni kile kitu ambacho amekisema. Anaweza akawa ni mtoto mdogo, lakini pointi ya msingi ni kwamba msogeze mtoto, endelea kumfundisha, endelea kumwambia ukweli. Lakini pia hata kwenye jamii zetu tunasisitizwa tunapokutana tuongee mambo ambayo yana ukweli ndani yake, ili wanajamii hasa watoto wao wanabaki salama. Kwa hiyo wewe mtazamaji, endelea kutufuatilia, kuna vitu vingi, lakini kama mtoto wako yuko mbali, tafadhali muite tu, bado atapata kitu. Ehe, mpenzi, tunakuja sasa. Umesema wazazi wanakusaidia mpaka hapo ulipofika, unaweza kumaintain yote darasani pamoja na mziki, lakini pia uko shuleni, labda kuna mwalimu ambaye pengine anakusaidia, anakuhamasisha usome uwe vizuri, au unapata mtafaruko kidogo, maana sio walimu wote wanaelewa hicho kitu.
Wapo walimu wananiambia. Kwa hiyo yani kama nikitoka kidogo kwenye, yani nikitoka darasani kidogo, mwalimu ananistua, kwa mfano watu wakienda break, tunaenda break, tukirudi mwalimu ananiita, ananiambia nikiwa hivi nisifanye hivi darasani. Kwa hiyo naelewa mpaka leo nipo vizuri darasani.
Nini unatamani kufanya katika mziki wako, au ni sehemu gani unatamani siku moja uende ukaimbe na watu wasikie kile ambacho kipo ndani yako?
Sehemu ambayo nataka kila sehemu, yani kila sehemu mtu anaweza kaniita niimbe na ninaweza.
Mfano sasa tupo kwenye wakati wa uchaguzi, kuna nyimbo hapo umeimba. Hiyo nyimbo inaelezea vitu vizuri ambao unaweza, kwa mimi nilivyoona, sio kanisani tu, unaweza ukaimba sehemu yoyote, labda ikatokea umealikwa sasa uende ukaimbe kwenye kampeni, uko tayari?
Niko tayari.
Bila shaka kabisa. Kwa hiyo watu wakutegemee kwamba wakitaka burudani wanaweza wakakutafuta na pia ukaenda ukaonyesha kile ambacho kiko ndani yako.
Ndio.
Na maono yako sana yapo wapi hapa ulipo baada ya hizi nyimbo 8? Tutegemee tu hizo 8 au una malengo gani mengine ambayo watu hawayajui?
Watu ambao hawajui nataka niwe daktari.
Wow.
Hiyo ndo hamu yangu sana. Nataka niwe daktari mkubwa sana.
Kwa hiyo wagonjwa wako miaka hiyo ijayo tutegemee kwanza wataimbiwa na dawa watapata. Hongera sana. Kwa hiyo unatia juhudi ili siku moja uwe daktari pia.
Asante.
Na tutegemee nini? Nini ambacho kilikusababisha uwe daktari? Labda utamani, ni kitu tu umetamani, au umeshawahi kuona labda mtu anaumwa akakosa huduma, ukatamani labda ungekuwa una uwezo wa kumsaidia.
Ndio.
Uliwahi kumuona nani yupo katika hali hiyo?
Watu wengi sana, sio nani, yani naonaga kwa mfano wale watu wenye mahitaji, kwa mfano mtu kavunjika mguu, namuonaga yani yupo tu anatapatapa anaombaomba kwa naonaga sana moyoni, naonaga sana huruma, natamani hata yani nilie, hata nilie nije nimkumbatie nikasema yani yani najisikia vibaya sana.
Lakini unashindwa. Hongera baby girl, lakini hapo ninachokiona sio tu udaktari. Mimi naona kabisa kuna ndani ya udaktari pia ni wito, lakini kutakuwa na huruma ndani yake. Kuna wengine wanaita matendo ya huruma, kwamba unaweza ukamuona yuko mgonjwa tu, lakini pia ile hali inakuumiza yeye kuwa hivyo. Kwa hiyo miaka ya baadaye tutegemee katika nchi yetu utapata daktari mzuri sana.
Ndio sana.
Hongera sana. Ni kitu gani ambacho unakifanya sasa, labda ukiwa nyumbani au ukiwa shuleni, lakini watu wengi hawakijui na unatamani labda wakijue, tofauti na kuwa daktari, tofauti na kuimba?
Yani kitu ambacho nataka wajue tofauti na udaktari na uimbaji, kitu ambacho nataka wajue kwamba nawapenda sana, nawapenda sana.
Jamani, na sisi tunakupenda kwa niaba.
Na pia ambacho nataka wajue kwamba mimi kama mimi nikiwa mkubwa, yani nikiwa mama, yani kama mama yangu, nataka yani watoto wangu yani wakiwa yani na ile na kipaji chao, wana dance, wanapiga mpira kwa mfano, hata wakikuta hata mpira kule sokoni, yani wanauangalia sana, mama mpira, mama mpira, kwa yani nataka niwe hivyo.
Ehe. Kipaji cho. Uwasaidie katika kipaji ambacho wako nacho.
Ndio
Kama mtu labda hivi vitu umejifunza au unaangalia, kwa sababu kuna watoto kweli akifika sokoni au akifika mahali kuna vitu vingi, lakini akiona mpira, mwingine akiliona tu gari huwa anashtuka. Akifika tu mahali yeye ni gari gari, akiona gari limepita atashtuka, atashtuka. Unajua kabisa una dereva. Kwa hiyo pia mimi napenda nikupongeze, lakini zaidi sana niwapongeze wazazi wako ambao wameonyesha mwanga wa kusupport katika kile kitu ambacho unakifanya. Ukipata nafasi ya kuwashukuru wazazi wako utawaambia nini?
nitaambia asanteni sana kwa sababu mmeona kipaji changu tangia nikiwa mdogo, mwaka mmoja. Mmekiona kipaji changu, mmekikuza mpaka sasa nipo hapa. Nimekuwa mtoto mzuri sasa mpaka nipo hapa. Mnakuza kipaji changu, mnaendelea kunisupport. Nawapenda sana na Mungu awabariki.
Ehe, mtu mwingine labda unayeona tofauti na wazazi, lakini na yeye yumo anachangia hiki kipaji chako, anachangia pesa nyingine mpaka leo tuko hapa, tuko na wewe.
Naambia asante director, producer, dadangu. Naambia asante kwa sababu hata hivyo madirector yani wananisupport sana, kwa kila sehemu ninapoenda lazima waje wanisupport. Kwa hiyo wamejitoa waanga sana mpaka leo nipo hapa. Nawapenda sana na Mungu awabariki, mmejitoa mpaka nipo hapa.
Mungu akubariki na wewe, kwa sababu moyo wenye shukurani ndio moyo ambao Mungu anaubariki na anauangalia pia.
Asante.
Haya mpenzi, wewe ni mwenyeji wa wapi?
Yani
Kabila lako?
mimi ni Mgogo,
Okay. Huko kwa hiyo tukiangalia kwenye sanaa, Rose Muhando pia ni ndugu yetu huko. Kwa hiyo vipaji kumbe vipo sana huko. Kwa hiyo kwa baba na mama unatokea Dodoma.
nipo upande wa baba. Baba anatokea Dodoma, mama ni Mchaga.
Na mama? He, Wachaga nao tunaimba siku hizi. Haya, jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Ehe, unawaambia nini sasa watu wa Dodoma ambao pengine wanatutazama sasa hivi, hawajawahi kufuatilia, hawajawahi kukuona? Nini ambacho unawaambia?
Nawaambia nifuatilie sana katika YouTube, sio tu Dodoma na nchi nzima, dunia nzima. Nawaambia nifuatilie Katika YouTube kama jina Elle Muziki, ELLE na muziki hiyo ya Kiswahili.
Okay, kabla hatujaendelea, unaweza kutuimbia nyimbo nyingine tena katika hizo 8, tuchagulie tena nyimbo nyingine kidogo, utuimbie kidogo ambao unajua kabisa hii nikiimba kuna ujumbe utafika.
Ndio.
Karibu.
Baba, baba, oh baba, oh baba, tusaidie. Bwana, Bwana, oh Bwana, oh Bwana, tuhurumie. Bila msaada wako ni bure bure, bila neema yako ni bure, bila msaada wako ni bure bure, bila neema yako ni bure. Dunia ya sasa kiukweli imebadilika sana, kila kukicha matukio iyo yo. Dunia ya sasa kiukweli imebadilika sana, kila kukicha ni vilio iyo yo. Mauaji ya kusikitisha kwa watoto, wengine wakutwa mateka, changamoto, siri nyingi ndo zimejificha ayoyo. Wazazi ndo wanateseka, changamoto, ajali na vifo vimekuwa kawaida.
Wow.
E Mungu tusaidie, oh. Unyanyasaji, ukatili ni kawaida. E Mungu tusaidie, oh. Wewe ndo msaada, maana ulisema tuje kwako. Wewe ndo msaada, maana ulisema tuje kwako. Oh Baba, lelele, lo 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 lo, tusaidie. Bwana, Bwana, lelele, lo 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 lo, tuhurumie.
Amina, amina, amina. Mungu atuhurumie kweli kweli, atuhurumie kabisa kabisa. Ehe, Helen, sasa ni kitu gani ambacho labda watoto wanafanyiwa katika mkiwa mnacheza, labda katika story, shuleni, nyumbani, ambacho unaona kabisa watoto wengi wanafanyiwa hichi kitu lakini sio kizuri, ni kama ukatili? Ni kitu gani ambacho ukipendi ambacho hata mtazamaji akikisikia anaweza akabadilika?
Sipendi sana watoto wanaponyanyaswa. Kwa mfano wanatekwa watoto, wanafanyiwa ukatili mkubwa wa kijinsia. Kwa hicho kitu kinanihuzunishaga sana.
I say. Okay, nafikiri ujumbe umefika. Unyanyasaji ni kweli upo kwa namna moja ama nyingine kwenye maisha yetu ya kila siku, kwenye jamii, hata wazazi pia. Nichukue fursa hii kuwaambia kwamba wazazi msiwache sana watoto na wafanyakazi, lakini pia muwe na muda wa kukaa na watoto wenu, kuwakagua, lakini pia kuwauliza pia vitu vingi ambavyo vinafanyika labda siku nzima ambayo haupo kulingana na majukumu. Pamoja na majukumu yote, unapaswa kama mzazi ukae na watoto uwaulize vitu vingi. Hapo ndipo unaweza ukagundua kipaji na vipaji ambavyo viko kwa watoto wako. Siku moja nao wakawa kama Helen na maisha mengine yakaendelea kwa utukufu wa Mungu. Ehe, mpenzi, ni kitu gani unatamani watazamaji wajue ambacho labda kipo kwenye mipango yako ya uimbaji ya kila siku, natamani sasa hiki wakijua ili waweze kukufuatilia au kuwa karibu na wewe?
Napenda sana kupika keki.
Napenda kupika keki. Jamani, jamani. Ehe. Unapenda kupika keki.
Ndio.
Labda katika kupenda sasa kupika keki, hata mimi napenda kupika keki. Umeshafanya labda utaratibu wote kujua unaanzaje?
Ndio. Najua
Hebu tuambie kidogo process za kupika keki, tunaanzia wapi mpenzi?
inabidi uandae sukari, Blue Band, ngano,
Oho. Ehe.
mayai,
Ndio.
Vanilla au chocolate.
Sasa mpenzi, ndo hapa na mtazamaji wangu tunakuangalia, mahitaji umetutajia, lakini kwetu hamna oven. Tunaweza kupika keki kweli?
Unaweza kutumia jiko la mkaa.
Wow. Lakini hatupiki. Hapo nimekuelewa zaidi. Nilikuwa nataka nijue ni kweli unafuatilia katika huu upishi wa keki na umewahi kupika keki?
Ndio. Sawa.
Kwa hiyo hapo tuna dokta, hapa tuna mwimbaji na tuna mpishi wa keki. Kitu kingine hujawahi kutamani labda kutangaza?
Kutangaza sio sana, lakini naonaga watu kwa ile feelings zinaanza, lakini sio kivile.
Sio sana, lakini kama utapata fursa utaitumia.
Ndio.
Labda kuwa modo siku moja, maana una deserve kuwa modo pia.
Ndio, mama ananionyeshaga.
Anakuonyeshaga.
Ndio, kuna vitoto vidogo. Vinatoka vimoda vitoto vinatembea vizuri sana. Mama ananionyeshaga. Kwa hata mimi natamani hata nirukie hiyo stage.
I say. Lakini pia kuna watu wapo wanafanya hivyo vitu na watoto wadogo, nguo za watoto kama hiyo uliyovaa, unaweza kukuta duka ambalo linashughulika na design hizo nguo na ukawa modo kwa ajili ya hizo kazi pia. Kitu kingine tofauti na keki wakati tunamalizia?
Rubani.
Oh my goodness. Ni rubani wetu, ni dokta wetu. Sawa, Mungu akubariki na Mungu akusaidie siku moja ndoto zako zitimie, ili tukija kukaa hapa tena tuwe tuna kitu ambacho umekitimiza katika hivi ambavyo unavitamani. Mimi nimefurahi sana kukutana na wewe. Mungu akubariki sana, lakini Mungu akuongeze pale ambapo upo ili uwe faida kwa watoto wengine, lakini kwa wazazi ambao wana watoto na wanawatizama kama majaribu, maana sio wazazi wote wanawachukulia watoto kama baraka, wengine wanawachukulia kama majaribu au matatizo. Kwa hiyo Mungu akubariki kupitia kipaji chako, kiwabariki na wengine. Haraka haraka, taja tena mtu ambaye anataka kufuatilia kwenye YouTube na kwenye mitandao yote ya kijamii ambayo unatumia aweze kufuatilia. Karibu.
Jina ninalotumia unaweza kunipata katika Elle Muziki, yani ELLE na muziki iwe ya Kiswahili.
Okay.
Unaweza kunipata katika YouTube, Instagram, TikTok na platforms zote.
Unatumia jina hilo pia. Lirudie tena, ambaye hajasikia alisikie tena.
Elle Muziki, ELLE Muziki iwe ya Kiswahili.
Okay. Mungu akubariki sana.
Asante.
Na namba ya simu labda una namba yote uliyoshika kichwani ambao pia tukimtafuta mama tunaweza kukupata?
Ya mama. Zote mama na baba.
Basi karibu uhitaje mara mbili ili watu waandike kwa ajili ya kutafuta pia.
Namba ya mama ni 07 14 23 23 00.
Tena.
07 14 23 23 00. Namba ya baba 07 17 33 75 75.
Okay.
07 17 33 75 75.
Mungu akubariki sana. Mungu aendelee kukupa confidence hiyo hiyo, una confidence nzuri lakini unajielezea vizuri. Mungu akubariki sana sana sana.
Asante.
Mtazamaji wangu, Mungu akubariki pia wewe ambaye umetupa muda wako, umetupa nafasi yako ya kuweza kutusikiliza. Lakini Mungu akubariki sana kama kulikuwa na mtoto au kulikuwa na watoto ambao mnatufuatilia, naamini mmepata kitu, na wazazi pia naamini mmepata kitu kikubwa sana. Mungu awabariki sana. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine. Ulikuwa na mimi Stella Shao. Mungu akubariki sana. Endelea kubarikiwa kwa vipindi vijavyo. Amina.
Usikose kutazama kila siku ya Jumapili asubuhi. Njoo pamoja tumshangilie Mungu wetu kwa mema anayotutendea kila siku. Utasikia.